Na kukutana na nyie asubuhi hii, lakini mmejitokeza kwa wingi. Uongo kweli? Sasa Dr. Slaa, hawa watu unaowaona hapa wote hawa, wale jamaa zetu, Nchimbi akija hapa kupata watu kama hawa mpaka shule zote zifungwe, watoto wasombewe hapa. Uongo kweli? Wanatoa na Buchosa, sio? Na Buchosa ndio tumeanzia. Tulikuwa jana tumefanya mkutano Nyehunge na leo tumefanya sehemu inaitwa Bukokwa. Kwa hiyo wakienda kusomba hawatampata mtu tena, kwa sababu na wao wamepata elimu. Uongo kweli? Sasa nimekuja kwenu tuzungumze mambo ya nchi yetu. Nianze na mambo mawili ya mwanzo. La kwanza, Dr. Slaa, kama nilivyosema asubuhi, nimesema na taarifa kwamba serikali ya Rais Samia wanataka kunikamata na mimi waniwekee kesi, na wewe umeisema. Nimesema sio kwa sababu nawaogopa, siogopi yoyote. Mkiona natetemeka labda baridi, sio vitisho vyao. Nimezaliwa mara moja, nitakufa mara na nitaondoka duniani hapa. Kwa hiyo tusitishane hapa, sawa sawa, tusitishane na mkome. Tunaelewana vizuri? Wakome. Hii ni nchi yetu, hatuwezi kukubali nchi yetu inauzwa kwa Waarabu na Wachina na Wazungu, watu wetu wanabaki maskini halafu tunyamaze. Hatutafanya hicho kitu hata dakika moja. Tunaelewana vizuri? Ndugu zangu, watu wa Sengerema, vijana na watu maskini, mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu maskini. Mabadiliko ni kwa ajili yenu. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye ni tajiri, anakula vizuri, analala vizuri. Samia Suluhu yuko kwenye comfort zone, anatibiwa kwa pesa zako, akipiga chafya anapelekwa Ulaya. Hahitaji mabadiliko. We mtu wa Sengerema unaogopa mabadiliko wakati huna hata chakula mchana, unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Nchi hii imejaliwa kila kitu, lakini nikiwauliza, tukisema Mungu anakuja leo na ili uende mbinguni kiingilio shilingi 10,000, wangapi hapa mtaenda motoni hapa? Robo tatu ya watu hapa mtaenda motoni. Uongo kweli? Halafu unaogopa mabadiliko. Unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, kutoka kwenye hali mbaya ulionayo kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Tunaelewana vizuri? Hii ni katiba yetu. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba hii, nitawasomea. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Thank you very much. Kwa maana hiyo, serikali, Rais Samia anapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwako mwananchi. Askari hawa wanavaa uniform kwa sababu yako. Madaraka yao ni ya kwako. Mtendaji wa kijiji, mbunge, mimi nimekuwa mbunge, mnafahamu, kabla ya huyu si nani huyu wa kwenu ambaye yuko bungeni mpiga makofi tu. Nilikuwa na nani yule? Na Ngereja tulikuwa bungeni. Badala ya nyie wananchi wote wa Buchosa, Sengerema, Mwanza, Geita, Tarime, Dodoma kwenda bungeni tukajiwakilishe, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu. Mamlaka ya nchi hii ni mamlaka ya wananchi. Badala ya nyie wote kwenda halmashauri, tunateua diwani mmoja kwa niaba yetu.
Badala ya nyie wote kuwa wenye viti wa vijiji, tunateua mtu mmoja awe mwenyekiti wa kijiji kwa niaba yetu. Ndivyo katiba yetu inavyosema. Ukisoma ibara ya 8B inasema lengo kuu la serikali, lengo kuu, lengo namba 1 la uwepo wa serikali. Kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi kuwepo. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Nikisema ustawi, mnanielewa? Kwamba uweze kulala vizuri, utibiwe vizuri, uwe na nyumba nzuri, uendeshe gari, uletewe maji, watoto wako wasome vizuri. Ndio lengo kuu la serikali. Kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi kuwepo. Na si serikali itawajibika kwa wananchi. Nikiwauliza nyinyi, serikali hii inatimiza lengo kuu la ustawi wenu kwa mujibu wa katiba hii? Inatimiza? Ndio maana tunazungumza hapa kuhusu TASAF. TASAF ni umaskini. Nchi hii watu wetu wamekuwa maskini, wanagawiwa shilingi 30,000 wazee baada ya Tanzania. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Kianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukija Sengerema hapa ni dhahabu, hapo Nyanzaga mgodi unaanza, kienda Geita ni dhahabu, kienda Bukombe ni dhahabu, kienda Kahama ni dhahabu, kienda Bulyanhulu ni dhahabu, kienda Singida ni dhahabu, nenda Mbeya Chunya ni dhahabu, nenda Ruangwa ni dhahabu, kila kona ya nchi ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria liko Mwanza. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Nchi yenye uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yanatoka Singida na Selous. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Mbuga zetu za wanyama ni mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Serengeti, Katavi, Manyara, Mikumi, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi. Mkoa wenu wa Mwanza una kilomita za mraba 25,000. Mkoa wa Mwanza ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli ambayo ina kilomita za mraba 21,000. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ukiziunganisha pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia 945,000.